Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, huyu anajulikana kwa jina la BILLNASS, Bilinenga, Bilisepsi, moja kati ya watu ambao ni vijana wadogo, by the way, simaanishi wadogo sana like day kindergarten guy. Ni moja kati ya watu ambao zaidi wanafanya vizuri kwenye ulimwengu wa mziki, lakini age zao bado zinaruhusu kufanya mambo mengi mpaka inafikia hatua right now tunamfahamu kama mmoja kati ya watu ambao ni wakubwa zaidi kwenye mziki wa aina yake, mziki wa kipekee, hakuna mfano, hakuna namna kwa upande wa BILLNASS. Sasa skendo imeanza tena upya, wamerudishana kitandani na NANDY. Anamzungumzia the African Princess NANDY, NANDY NANDY, mmoja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri zaidi ya Afrika Mashariki kwenye ulimwengu wa mziki ambao amekuwa akiutengeneza kila inapoitwa leo. Mimi naomba nikusogezee hii habari kamili, lakini kama ndo kwanza umetutembelea ndani ya HBTV ama umeshakuja zaidi ya mara moja na bado hujaungana na sisi, unaweza ukatusupport kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kuna kikengele pembeni hapo ambacho kinajitokeza ni mara baada ya sekunde kadhaa. Kibonyeza tena mara moja and HB has billion itakuwa na uhakika wa kuungana na wewe kila inapoitwa leo, yani ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba tuungane pamoja sasa, twende tukasikiliza habari hii kwa undani zaidi like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kwa kwanza kabisa naomba nikurudishe nyuma kidogo na ujue ni nini ambacho kinaendelea hapa. Kipindi cha nyuma ikiwa ni mwaka 2018 mwanzoni kabisa, kulikuwa kuna penzi la kweli kati ya the African Princess, namzungumzia NANDY, pamoja na Bilinenga BILLNASS, na walikuwa ni watu ambao wameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, yani ule wenyewe ambao hakuna kufichana jambo, hakuna kitu cha kuweka kando, kila kitu ni wazi na maisha yanaendelea, yani wanashare kila kitu kuanzia mawazo, uandishi wa nyimbo, mziki kwa bedi pia mpaka vingine vingine vizito zaidi. BILLNASS pamoja na NANDY wote kwa pamoja walikuwa wanafanya yao kila inapoitwa leo. By the way, kama unavyoiona cover hapo juu ni moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanafanya kwa kipindi hicho, lakini au sio? Lakini right now kila mmoja na 50 zake. Sasa siku ya jana ilikuwa ni birthday party ya BILLNASS, na BILLNASS alikuwa ni moja kati ya watu ambao walijipatia airtime ya kuweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, na akawa ameamua kuposti picha ambayo ilikuwa imemrejesha nyuma kidogo miaka kadhaa ambayo ilipita, na ilikuwa ni picha ambayo ilikuwa inamuonesha yeye akiwa ni kinda, yani dogo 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 vibaya mno. Alikuwa ni moja ya watu wale ambao wanatumiaga mkono wa kushoto kufuta vitu fulani vipuani, au sio? Ilikuwa namna hiyo hapo. Lakini sasa aliweza kutumia ile page kujikumbushia juu ya vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwake, na aliweza kuitumia pia hiyo page kuweza kuonesha ni namna gani ambavyo amefanikisha umri fulani hivi ambao ni umri wa kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa ni wa age yake na kwa sasa hivi hawapo tena, yani hawaonekani kabisa kwenye ardhi ama walishapotea kwenye ardhi hii, yani uso wa dunia hatuko nao tena. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa imeanza. E bwana, kwa kwanza kabisa BILLNASS aliongea maneno yafuatayo. Unajua hakuna kitu kizuri zaidi kwenye maisha kama maisha yenyewe. Kwa hiyo asante Mwenyezi Mungu kwa kunipatia kibali kingine cha mimi kuweza kuendelea kukutumikia katika nchi ya ahadi ambayo ulinipa. Hakika Bwana wewe ni mwema sana na sina kingine cha kusema mimi kama BILLNASS zaidi ya kusema asante kwa kila kitu. Huu ni mwaka mwingine tena, siko jela, siko hospitali, na sio kuwa mimi ni mwema kuliko wengine, na uhalisia ni kwamba mimi sio kwamba nastahili kuliko hata wengine ambao wako kwenye mazingira magumu, lakini ni wewe Bwana uliyetuumba na sisi sote, na una makusudi ya kila mmoja kwenye maisha yetu. Kwa hiyo sisi sote si sababu ambayo inatufanya tuishi, bali ni wewe tu ambaye unaamua. So najua kwamba unatupenda na baraka zako zimekuwa ni nyingi sana. Kwa upande wangu naomba niseme asante. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 4 miaka mingi iliyopita tokea 1975 nilikuwa tayari naishi. Asante Baba, asante Mungu. Mimi naomba nirudie tena hii kwa kile ambacho BILLNASS alikitumia kwenye page yake mama zaidi ile ya Instagram. Aliandika maneno yafuatayo: Unaambiwa hakuna kitu kizuri katika maisha kama maisha yenyewe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali kingine cha kuendelea kukutumikia katika nchi ya ahadi uliyonipatia. Hakika Bwana wewe ni mwema sana na sina kingine cha kusema kwa upande wangu zaidi ya kusema asante kwa kila kitu. Kwani ni mwaka mwingine tena na mimi binafsi kama BILLNASS Bilinenga Mafioso siko jela Mungu, siko kwa hospitali, na sio kwamba eti mimi ni mwema kuliko wengine ambao wako kwenye hizo hali. Hapana, sio kwamba mimi ninastahili kuliko hata wengine. Yaani mimi sistahili kuliko hao wengine wote, lakini ni wewe tu Bwana uliyetuumba na sisi sote, yani mimi na hao wengine pia. Na pia naamini una makusudi kwenye maisha yetu na sisi sote. Ndiyo sababu ambayo inatufanya tujivunie kwa kujua kwamba unatupenda. Baraka zako kiukweli kabisa zimekuwa ni nyingi. Mimi naomba nishukuru kwa sababu leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 4 mnamo mwaka 2019. Bwana, BILLNASS ametumia page yake hiyo ya Instagram kuweza kuandika hicho ambacho amekiandika. Sasa hiyo ilikuwa haitoshi zaidi. Kwenye ulimwengu wa mahusiano, kama nilivyokuambia mwanzoni, alikuwa anapika na kupakua na Official Nandy, namzungumzia the African Princess, mtu pekee ambaye anavuma zaidi kama mrembo ambaye ana kasi yake nchini Tanzania. Na kuna kipindi cha nyuma waliweza kukorofishana, so BILLNASS aliweza kumtakia birthday njema NANDY na akawa anampiga majungu sana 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 sana. Kulikuwa kuna matusi fulani hivi ya majungu, lakini kwa njia ya utani, ila watu walikuwa wanachukulia like this is very serious, unajua. So kuanzia kipindi kile kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo viliendelea, na kwa upande pia wa leo ikiwa ni siku pekee ambayo BILLNASS amekuwa na siku kumbukizi ya tarehe ambayo alizaliwa, miaka ambayo imepita mingi zaidi, lakini mwezi ule ule ni kwamba pia Official NANDY ametumia page yake mama zaidi ile Instagram kuweza kukomenti ana kufufua makaburi kwa mbali zaidi yale ambayo walikuwa nayo, ama kwa kuamua kufanya kitu ambacho kimekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekitumia kusema kwamba hii ilikuwa ni sehemu ya malipizi kwa kile ambacho BILLNASS alimfanyia Official NANDY. NANDY kwa upande wake alitumia ukurasa wake mama zaidi huwa Instagram na kuamua kuandika maneno yafuatayo. Kwa kwanza kabisa ni kwamba aliandika maneno ambayo yalikuwa yanaashiria kile ambacho alikiposti hapo juu. Aliposti picha ambayo unaweza kuwa unaiona, na mwisho wa siku akawa ameongezea caption ambayo inasema hivi: sijui ulikuwa unajiona ni nani hapo. Kisha akaweka emoji za kuchekelea, yani za kufurahia, na akaendelea kwa kuandika hivi: kichwa chako ni kama shilingi 20 hivi. More and more happy birthday William. Mungu akupe hitaji la moyo wako. Then akaweka alama ya kushukuru na akawa amemtagi @BILLNASS, akamtagi tena kwa mara ya pili @BILLNASS.
Ebone, hivi ndivyo ambavyo ameamua kufanya official Nandy, I mean this girl of ours, the African Princess Nandy, kwa kutumia page yake mama zaidi ile Instagram, na nikabidi nisogeze pia kama ilivyo mpaka hapo pia ulipo. Hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea, lakini sema kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, mimi ni Tage HB HAS-BLLION na hii ni HBTV. Cha kufanya hakikisha umejoin na sisi kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, kwa kubonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi mara punde tu tunapokuwa tumezipokea. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike.